Mimi naitwa Hassan Hassano, ni katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Pwani kwa maana ya Korefa, na kwa ujumla mimi ni shabiki wa mpira. Mpira, mwelekeo wa mpira huwa unatokana na muda ambao mpira umeanza. Lakini sasa hivi ukiniuliza bwana namna gani kuelekea mchezo huo wa kesho baina ya Simba na Yanga, hiyo tarehe 4 ya mwezi Januari 2020, maanake ndo tunaanza nao baada ya tu kupinduka na mwaka mpya, maanake siku ya 4 ndio inaamka mechi ya Simba na Yanga. Sio mchezo, ni kitu kikubwa sana. Sasa ukiniuliza mimi kwamba bwana unasemaje, mimi nitakwambia wazi kabisa kwamba Simba ina mwelekeo wa kushinda mechi hiyo, na sababu nitakupa kwa nini. Ni kwa sababu timu ya Simba imeweza kupata muda wa kukaa na wachezaji wa kwake kwa muda, wametreni pamoja, wamekaa kwa muda mrefu sana. Ukiangalia baadhi ya wachezaji wa ndani ya Simba na Yanga, idadi kubwa asilimia 90 ni wachezaji ambao wana zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamezoeana, wanajuana tabia, wanaielewa vizuri timu ambayo wanakwenda kukutana nayo ni timu ya aina gani na wana ushindani wa kihistoria wa namna gani, kwa sababu haya mambo huwa yanafunzwa kwa muda mrefu kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwepo ndani ya hizi timu, wanajua mila na desturi, utamaduni, ushindani, nini kinahitajika, nini kinapatikana baada ya ushindi, kwa sababu si mchezo tu wa kwenda, maanake kuna vitu vingi vinatokea kabla, wakati na baada. Wako watu watafurahi, wako watu wataudhika, wako watu watapata faida, wako watu watapata hasara. Hivi sasa tunaona baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wakidhani kwamba labda pengine ushindani wa Simba na Yanga umekuwa ni ushindani wa vita, umekuwa ni ushindani wa kushindana watu maneno, kushindana watu kutukanana, kushindana watu sijui lugha. Hapana, ushindani wetu ni ushindani wa kiurafiki, na ndio maana wakasema kwamba bwana, mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo wa watani.